News guys.
Mist ilikuwa kubwa. So tukasikia hiyo ndege inakuja, kumbe ilikuwa inatafuta emergency landing. Sasa ikatafuta ikatafuta mpaka ikapata hapo juu forest fulani hapo, ikashuka hapo, ndo resident sasa wakafika hapo. So ni kama hao watu walistuka kuona hao wananchi hao hivi. Sasa nikaona mwenye alikuwa nyuma ni kama anamwambia pilot twende, so ndo ikaamka wakaenda tena, alafu kitu kama 2 minutes ndo ikakuwa ina crash sasa.
So vile tulikimbia tukakuta ndege alianguka, alipiga chini pale, akakuja akakonga miti, akatupa watu wawili hapa, akatupa wawili hapo, akatupa wawili mbele huko, ndio tulipata moja kama watu wanapumua pumua.
So wakati mwili ya Johana Ngeno imekuwa inatolewa pale Eldoret, nini kwa mochari Eldoret, ikiletwa Lee Funeral Hospital, kuna another ndege, kuna another chopper imeland tu hivi ghafla. Kuna chopper imeland tu hivi kwa kijiji moja yenye hata ndege yenyewe ijulikani imetoka wapi, but kitu yenye imejulikana, hiyo ndege imekuwa imebeba the official, imekuwa imebeba the official wale wa serikali wa government. So watu wakajiuliza ni nini hii inaendelea? Ni nini inaendelea? Kwa sababu hata watu wajaanza wajejibiwa maswali yenye ili happen kwa nani? Kwa huyu MP ambaye anajiita John Ngeno. Johana Ngeno. Kuna wengine tena leo kidogo tu hivi wakufe. Na saizi sasa ndo ma eyewitness wenye walikuwa karibu sana pale hivyo wakati hiyo ndege ya John Ngeno ya Johana Ngeno ilipata ajali na ikaua watu kadhaa. Ndo saizi sasa wale wa karibu kabisa maneighbor hapo na mwenye alifika wa kwanza ndo anaanza kufanya nini? Ndo wanatoa sasa the real statement yenye what happened. Kwa sababu wale walikuwa wanatoa ya mbele mbele walikuwa wale watu wa serikali wenye walifika, sijui chief, sub chief, na hao ni watu walifika baadaye.
Sasa ilikuwa imecover
Mist only 5 meters ndio ulikuwa unaangalia.
mpaka wewe mwenyewe hukuona hiyo ndege tena.
Hauko na ikapotelea hapo na ikaenda na kaenda, tukasikia sauti ikielekea kule juu.
Ikaenda huku kwanza.
Ikaenda hapo, alafu ikarudi kupitia mahali ilikuwa inatokea saa ile.
Aha. Aha.
So wakati ilikuwa nakuja hapa tulikuwa hapa benki tukasema wacha tukimbie
Watu sasa wananchi wamekuja kwa wingi.
Walikuwa wameshafika.
walikuwa wengi. Tulikuwa tumeshafika hapa kwa sababu wakati ndege ilishuka ikakaa for 5 minutes. So alafu sasa tukakimbia wakati ilikuwa imeamuka inapitia hapo. So kufika hapo haikufika 15 minutes.
Sio 15 minutes. Sio 15 minutes. Inasemekana ni kama ni 15 minutes.
Haiko 5 minutes. 5 minutes.
Watu wanasema ilikaa 15 minutes, sijui.
5 minutes. Haikukaa
Haikufika.
Wacha swali langu ndio hiyo yaanze ipatikane. Vile ndege ilikuja hivi, sababu inapita juu mkafika pamoja ikishuka.
Ilikuwa inakuja wakati ilikuwa inatoka hapa.
Pole pole.
It was very slow.
So baadaye mnakimbia kutokea chini, ndege inakuja juu.
Ikikuja pole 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 mpaka ikashuka tu pole pole.
Hapa tu
Ikashuka tu hapo.
Hapa tu pole pole ili pole pole kabisa bila wasiwasi.
emergency landing kama kawaida. Yeah.
Alafu hiyo tu hiyo kitu ilikuwa bado inaendelea.
So baada
Propeller ilikuwa ina
Propeller ilikuwa inaendelea lakini ilikuwa inaenda ikislow.
so
yes, slow slow yani.
kana kwamba inataka kusimama.
Kutaka kusimama.
Ilikuwa imeland.
Amuka ko telelo ndiri.
Yeah.
So vile imeland ukakuja enda pande ile.
Nilikuwa tu wakati nilikuja tu wakati imelana hapa nikakuja tu hii side.
Haya, wengine wakaenda hivi.
Wengine walikuwa huko wakina Brian.
Si pilot sasa si ndege
So
Pilot alikuwa huko.
ikisimama pilot alikuwa huko na pilot anakuanga hivi.
ndege ikiangalia
Pilot
Ndege ilikuwa
huko,
inaona hii side.
inaona upande ule, hii side.
So mwenye alikuwa hapa ndio alikuwa anaongea na simu. Pilot alikuwa pale.
Oh.
Watu wangapi walikuwa mbele ya ndege?
Sasa hebu waambie watu sasa, hiyo Ngong mwenyewe hakuongea na watu.
Kwa 2 and 4. 2 and 4. Hawakuongea.
Hiyo kitu yenye walikuwa wanasema Ngong aliambia watu ndio wapea kitu koleje abito na akaenda na akarudi.
Hakushtuka. That is a hakuna mami mwa the only person nikong'alal ko werto nekomitu nekoteb kole hii kitu inaweza ishi. Hata salamu hakuuliza kwa sababu alifungua nikiwa hapo.
Aha.
Hapo nilikuwa nimekuja karibu.
Wewe ulikuwa hapo.
So akaniuliza hii kitu inaweza ishi, nikamwambia ni vigumu kwa sababu bado naangalia kunanyesha. So akasema na tuko wapi? Nikamwambia mko Nandi North, Nandi County.
Mosop.
So yule mwingine sikumwambia kama so. Sasa pilot akamuita wakaongea. Mpaka hata mwenye alikuwa katikati ya brown man akachungulia hivi.
Aha. Ah.
I thought nilikuwa nadhani ni ya lady.
Huyo namjua.
Huo ni Nick.
Oh, Nick
Akachungulia mpaka nikamwona.
Photographer.
So wenye wametoa saizi nini wanaelezea vizuri venye hiyo ndege ilikuja. So kuna huyu jamaa anaelezea aje? Anasema hiyo ndege ilikuja na ikatua polepole bila mambo mengi. Bila mambo mengi, sababu hiyo ndege imeua watu sita.
Watu sita wamekufa, lakini hao watu si wote waliungulia kwa ndege ndani. Wengine hii ndege wakati ilijigonga iliwarusha tu pande ile, wakaokotanga mili zikiwa pale, kwa sababu unasikia hata wale wenye walifika mapema kuokoa wanasema kuna watu wangapi? Kuna watu wawili walikuwa almost kusurvive. Kuna watu walikaa pale kama 3 hours. Kuna watu walikaa 3 hours wakifanyiwa first aid. Kuna mwingine hata alikaa 6 hours wakijaribu kumfanyia first aid waone kama atapona, ndo before yani the emergency ifike, kwa sababu pale ilikuwa kwa forest na ilikuwa kwa kijiji sana, hakuna barabara ilikuwa karibu. Unaona? So ndege ingine leo nayo imetaka kuua tena watu wa serikali, na ndo watu wanauliza kwa nini hizi helicopter zimeanza kufanyiwa vitu kama hizo? So huyu mtu alikuwa pale karibu sana na nini? Karibu sana na ile ndege na ile yani mwenye alifika wa mbele sana kabla hata hiyo ndege na nini ianguke, na ule ambaye aliulizwa mpaka na huyu nini mwenyewe na huyu John Ngeno, Mwenye aliulizwa hii weather itaisha saa ngapi? Kumbe venye watu walisema hapo mbeleni ati hiyo ndege ilifika pale ikakaakaa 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 ikakaakaa. Hapana, hawa si ma witness wenye walikuwa pale on the spot. Unaona? Hii ndege inasemekana aje? Hii ndege inasemekana kitu ilifanyika pale hivyo, ilifika na hata haikukaa sana. Ilikuja polepole ikaslow kulingana na huyu eyewitness mwenye anasema na the neighbor pale, na mwenye aliulizwa na yeye ndo alijibu, achana ule mama. So ilifika ikatua polepole polepole polepole. Wakati ilitua hivyo polepole, ikafanya nini? Ika happen inaanza kupunguza hiyo speed ya propeller. Na hapo ndo huyu mzee aliona mlango inafunguliwa ya ndege, kwa sababu hata yeye alikuwa ameshangaa hii ndege imekuja huku kufanya nini, na kwa kawaida hakuna ndege inaweza tua tu hivyo. So hata yeye alikuwa na shock, hii ndege imekuja kufanya nini, kwa sababu watu walikuwa wanasema ati hiyo ndege imetoka, ati ilianguka few minutes after kupaa, yaani ati baada ya kutoka mkutano ndo ilianguka. Hapana, hiyo ndege ilikuwa inatoka Endebess, Trans Nzoia County, na ikakuja ikaangukia Nandi County. Unaona, iliangukia wapi? Nandi County, pale mahali inaitwa Mosop, I mean, inaitwa Mosop. Unaona? Na ilikuwa saa 9, saa 10 na dakika 45. Ndege yenyewe ilikuwa ni 5Y-D5B. Unaona? So huyu mzee anasema mlango ilifunguliwa hivi, akaona mtu anamuuliza hii weather itaisha saa ngapi? Wakati alimuuliza hii weather itaisha saa ngapi, akamwambia hii hata tujui kwa sababu unaona venye nini na ukungu, yani inaitwa nini? Mist, ukungu ime cover area, hatujui itaisha saa ngapi, na saa hii ni jioni, hakuna jua itaimali, maybe inaweza kaa hivi mpaka kesho, sababu mvua imetoka kunyesha ndio maana kumekaa hivi. Unaona? Venye aliambia hivyo huyo nani, yeye hata hakuwa anajua ni nani, hakuwa anajua ati ni MP ama ni nani. Akaona pilot amemuita na pilot akamuita, wakaongea ongea kidogo, which ajua aliongea nini kidogo, akarudi kwa ndege kabla hata hiyo propeller ijaacha kuzunguka, ndege ikaanza kuenda, na kidogo kidogo ndo ati venye tu ilipaa ika lose control, ikaenda ikaanguka. Akaona tu imepaa, badala iende venye ilikuwa inaenda ikarudi ikageuka ni kama inarudi mahali inatoka kidogo kidogo, ndio hiyo imeelekea kwa forest ikagonga watu waka nini wakakufa. So hata hapo ndo watu walikuwa wanaulizana jana, ni kina nani hawa ambao walikufa kwa hiyo ndege? Sababu hiyo ndege ilikufa na watu sita, watu sita walikufa kwa hiyo ndege. Na mmoja wa watu wenye walikufa kwa hiyo ndege alikuwa, hiyo ndege yenyewe ilipata ajali pale mahali inaitwa Emurua Dikirr. Ilipata ajali pale mahali inaitwa Mosop. Alafu huyo MP Johana Ngeno ni MP wa Emurua Dikirr. Mmeget? Huyu Johana Ngeno ni MP wa nini? Wa Emurua Dikirr. So wakati ajali ilipatikana pale hivyo, iliuanga pilot ambayo pilot mwenyewe alikuwa anaitwa George Were, anatoka huko Kisumu. George Were. So ikaua George Were, ikakuja ikaua Amos Kipngetich, alikuwa pia kwa hiyo ndege, ambayo huyu Amos Kipngetich alikuwa ni askari wa Forester. Alipanda tu hiyo ndege. Kuna mtu mwingine tena aliuawa pale hivyo, alikuwa anaitwa Nick Kosgei, ule brown man mwenye mnamuona kwa hiyo picha, alikuwa anajirekodi na hata aliongeanga na nini, aliongea na familia yake akiwaambia, hey, leo nimepanda ndege nini nini, na mheshimiwa naenda mahali fulani, naenda mahali fulani. So huyo alikuwa Niki, na huyo ndo alikuwa nini, alikuwa ni cameraman, anatoka Bomet County, unaona. Alafu mwingine pale alikuwa anaitwa Charles, alikuwa anajiita Carlos Keter, the high school teacher wa pale pale kwa hiyo area. Kwa hiyo alikuwa anatoka ile area yenye sasa nani, yenye huyu mbunge anatoka. So alikuwa ametembea tu na yeye. Kuna huyu mwingine ambaye ni Kanjo, anafanya county council Ya wapi? Anafanya county council ya hapa ni Rongai ama ni wapi? Anaitwa Wycliffe Rono. Ni county council ya Narok, Narok County. Unaona? Huyo ni county council ya Narok County. So hao watu wote sita ndo waliisha kwa hiyo ndege. So hao watu wawili wenye walikuwa wamejaribu kusurvive pale hivyo ni watu wenye walikuwa wamekaa wapi? Walikuwa wamekaa nyuma. Na ni watu ambao walikuwa hawajafunga safety belt, ndio ikawatupa. So sasa hizi ndio unasikia mpaka kuna jamaa mwingine ndo amekuwa sasa yeye ndo amenusurika kifo kwa hiyo nini? Kwa hiyo ndege. Sababu yeye alikuwa ametoka. Wakati mkutano ilikuwa inaendelea na yeye alikuja na hiyo ndege, yeye alikuwa ametoka, sijui ati alikuwa ameenda kufanya nini 1 2 1 2. Ndege sasa ikakuwa inataka kutoka na hajafika, so ikabidi ikamwacha akakuwa 1 hour less. Yeye alinusurika hakukufa. Sasa yeye ni kama, yani ni kama aliokoka. Mna get the point? So saizi ndio imeanza kujulikana ni nini iliendelea ndio hii ndege ikafanya hiyo maneno yote. Sababu sahii tuliona jana nini ilikuja hawa ma DCI officer na nini na wale makitengo ya ndege na walikuja wakafanya nini, wakacollect pale, wakachukua hizo mapati zenye zilibaki baki na kale kachip kenye huwa inaenda sasa, wanapima wanajua hii ndege ni nini ilisababisha, kwa sababu iwezi kuwa ati ukungu ndio ilisababisha. Hata ule jamaa wa nini anasema aje, anasema hii ndege ikishuka ilishuka vizuri, lakini wakati ilipaa yeye anashangaa ni maajabu gani ili happen, sababu yeye hata ndege wakati ilipaa like 5 meters, yani ikikuwa tu hapa juu, yeye hakuiona tena. The next thing yenye aliona ndege ikitoa moshi. Ndio sasa watu wanashindwa ni uchawi ama ni nini ilihappen pale hivyo, kwa sababu iwezi kuwa ati ameona ndege imeshuka tena, ameiona vizuri ikikuja ikishuka, alafu kidogo kidogo ikianza kupaa anaiona, lakini ikienda tu a height kidogo hivi ndege yenyewe ishapiga chini, ye ni moshi tu anaona na moto. Moshi na moto. Mpaka saizi bibi ya huyu MP mwenyewe aamini, anajaribu yani kufigure out hiyo kitu ilikuwaje. Anajaribu kufikiria ni nini ili happen kwa sababu yeye alikuwa ameongea na mzee yake vizuri. Alafu the speech yenye huyu MP alitoa ya mwisho pia ilikuwa ni kitu inaonyesha ni kama kuna kitu ilikuwa inaenda ku happen. Ni kama kuna kitu ilikuwa inaenda kutokea. Yeye alikuwa ametoka vizuri, ameenda kufanya nini, the charity, yani ile tu ile si shughuli ya nini, si shughuli ya kisiasa. Yeye ni alialikwa aende pale kwa mambo ya tradition.
Ngeno hapa. Asante Kongoyo, olenji Kongoyo. Olenji Kongoyo. Basi mheshimiwa, sitaki utoke hapa kwa sababu nilikuwa nimekamilisha, nilikuwa harakati za mwisho mwisho ndio nitoroke kwa mambo ingine yenye iko hapo mbele. Otherwise mimi mheshimiwa, kama venye tuliagana, hata wakati tulikuwa Uganda tulienda na wewe, tulikuwa Trans Nzoia siku ingine ya mwingine tukaenda. Kwa hivyo mimi nataka niseme, mimi na mheshimiwa na waheshimiwa wengi sana tumeshikana kusaidia wasanii, na wasanii pia ukisaidiwa ukuwe mtu. Makimache kebwan ketoretin ak ibet kora. Ala ne? Kekas Kimkim? Kimae isob.
Unaona? Alialikwa aende kwa shughuli ya tradition. Alafu saizi tukaona naye baada ya hiyo mambo yote kutendeka, Gachagua saizi ameingia kwa moto enye moto ingine kali sana. Sababu gani? So Gachagua alikuja akatoa statement fulani pale hivyo, akasema aje, akablame watu kadhaa kwa serikali ati ndio wahusika wakuu wa nani wa kifo ya MP Johana Ngeno. Na akasema kama kuna mtu anafaa step down asikuwa anachunguza hiyo kesi ya Ngeno ni one of them is Mheshimiwa Murkomen. So ati Murkomen a step down asikuwe kwa the part ya kuchunguza ni nini kiini ya kifo ya huyo Mheshimiwa MP Jonathan. Kwa sababu gani? Kulingana na Gachagua anasema kwamba ati nini, ati huyu MP alikuanga na beef, inaitwa beef, alikuwa na ugomvi kidogo, walikuanga na ugomvi na nani, na huyu mheshimiwa, yani Murkomen na huyu marehemu ambaye ni Jonathan Ngeno, walikuanga na beef fulani yenye ilikuwa iishi sababu ya kisiasa tu, na walianza hiyo beef yao tangu kitambo. So kulingana na nani, na Gachagua anaona it's not best for kwa nani, kwa Murkomen kuchukua hiyo kesi kuanza kuichunguza, kwa sababu first of all yeye ndo anaweza kuwa mshukiwa mkuu, sababu watu wengi wanajua kwamba nani huyu Huyu MP hakukuwa anaendana na serikali vizuri, na hata nani mwenyewe akakuja kusema pale Riggy G ati aje ati nani ati huyu marehemu MP alikuanga insider wake pale kwa serikali, alikuwa anampa information yote, na hata siku yenye walikuwa wanapanga kumimpeach, yeye ndo alikuwa one of those people wenye walikuja walimpea information akamwambia, mzae, hapa kuna kitu inapikwa ya kukuimpeach, so lazima tukuimpeach, na in case hatuta kuimpeach sisi tutachukuliwa hatua, tutastakiwa na maybe hata tunaweza tupa career yetu ya nini. So wengi tunalazimishwa kukuimpeach na kusaini hizo makaratasi. So mambo mengi nani amekuja kuongea Gachagua saizi enye sasa imefanya kila mtu akaanza kumwattack. Tukaona Oscar Sudi akakuja mpaka akatusi Riggy G vibaya sana, akaambia Riggy G sijui wewe ni nini nini, unaona? Anyway, kenye tunadai saizi ni tunataka serikali yenyewe iharakishe hii nini, iharakishe hii uchunguzi ya kifo cha huyu MP Ngeno, kwa sababu haitakuwa kawaida ati ndege zinasetiwa zinasetiwa zinasetiwa, unapata ndege yasababisha ajali ama ni anything itatokea kama itakuja isemekane ati kwamba yenyewe ni nini ilisababisha, ni itilafu ya kimitambo ama hiyo weather venye ilikuwa bad, so ndio ikasababisha hii ndege kuanguka. At least familia wataridhika, kwa sababu jana tumeona nini imekuja, bibi ya Ngeno amekuja akasema saizi yeye hata ameshindwa kulala. Tangu Ngeno akufe yeye ameshindwa kulala, anaogopa, ajui kama ni watu waliua mzee yake ama ni kifo ya kawaida. So familia inataka serikali iharakishe harakishe ifanye nini, ipate kujua uchungu, ipate matokeo, ichunguze, ipate matokeo ya kifo ya MP nani, Johana Ngeno. So thank you guys manze for watching. Ni wacha tu tuishie Johana Ngeno rest in peace, na Mungu afariji familia yake, kwa sababu ni kipindi kigumu sana kwa familia. Mmekuwa na mtu hivi amekuwa sawa, mko na the last word, the last videos zake zina play online, venye alikuwa mtu wa mcheshi wa furaha na akipea mpaka wasanii ma advice akisema na kuinua sahi, lakini na kuinua utoke hapa tuinue mtu mwingine ambaye ako chini. So anyway guys, thank you manze for watching and supporting hapa hivi ndani ya BIGY TV. So kama kawaida, situonane siku nyingine. God bless you and give you peace until the next time. Peace.